Huu ni mto Tegeta ambao hivi karibuni ulifurika maji kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha nchini. Kufurika kwa mto huu kumekuwa kukiacha madhara mbalimbali kwa wananchi wanaoishi jirani.
Tunashindwa kufanya kazi yetu vizuri kutokana na maji yanakuwa yanazuia na yanaharibu vifaa ambavyo tulikuwa tunavitumia. Baadhi ya material huwa yanaharibika pale mvua inaponyesha.
Huo mto maji yakishakuwa mengi, kishajaa na maji yanatawanyika kwenda mpaka kwenye majumba ya watu. Kwa sababu nyumba nyingi nao pia ziko karibu na nanio na mto huo. Kwa hiyo wanaathirika pia, maji wao yanaingia mpaka ndani.
Wananchi wameusogelea mto, na mto kila wakati unapanuka, na kama unapanuka maana yake ina maana unakuwepo karibu na watu. Mfano hata hapa tulivyokaa tu, kwa mfano hapo ukiona tu mfano hai, unaona hao wote wameusogelea mto. Kwa hiyo nayo serikali inabidi sanginewe, tunaweza tukailaumu, lakini haifai kulaumu.
Wakazi wanaoishi pembezoni mwa mto huu wa Tegeta wamekuwa wakikutana na changamoto mbalimbali kutokana na kufurika kwa mto huu, hususan kipindi cha mvua. Ni kutokana na kero hizi, wananchi sauti zao zikafikishwa bungeni Jumanne hii. Hoja iliyoingia bungeni ni juu ya mipango ya dharura ya serikali.
Kwa sababu ya mvua nyingi zinazoendelea katika jiji la Dar es Salaam, mito mingi imejaa na kumwaga maji kwenye nyumba za wananchi, na watoto wengi wameshindwa kwenda shule kwa sababu ya mito hiyo, na imehatarisha maisha ya watu na nyumba za watu. Je, serikali ina mpango gani wa dharura wa kusaidia mito hii kudhibiti isiharibu maisha ya watu?
Kwanza kwenda kutafuta fedha kuhakikisha kwamba tunajenga kuta ambazo zitazuia maji yasiingie kwenye makazi ya wananchi. Lakini cha pili, tutahakikisha tunaendelea kutoa elimu kwa wananchi ili wananchi wajue athari za hizi mvua, lakini wajue athari za kukaa kwenye mabonde, lakini wajue namna ya kuweza kuondoka mapema kabla mvua hizi hazijakuwa kubwa. Lakini tunakwenda kuishirikisha jamii kwenye masuala ya misafi wa mito, mitaro na maeneo mengine ambayo yanakwamisha maji yasiende, mwisho wa siku yanasababisha. Lakini kubwa ni utekelezaji wa sheria ule wa mita 60.
Niwaelekeze meneja wa mikoa TANROADS kote nchini kwenda kwenye maeneo ambayo yana changamoto kama waheshimiwa wabunge walivyosema, na kuleta haraka iwezekanavyo namna ambavyo tunaweza tukakabiliana na jambo hili kwa dharura.
Kwa takriban wiki sasa, mvua zimeshuhudiwa kwenye maeneo mbalimbali nchini na kusababisha madhara katika baadhi ya mikoa. Ahimidiwe Olotu, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.